Tunaomba utupe utambulisho wako, lakini leo tunafahamu kulikuwa kuna kesi inaendelea kule mkoani Dodoma chini ya majaji watatu, shauri ambayo limefunguliwa na chama cha ACT Wazalendo kutokana na kupingwa au kutenguliwa kwa uteuzi wa ndugu Luhaga Mpina. Tuambie nini ambacho kimetokea mahakamani kwa siku ya leo?
Majina yangu naitwa Jasper Sabuni. Mimi ni miongoni mwa wanasheria kwa ajili ya chama cha ACT Wazalendo. Kama vile ulivyoeleza, chama chetu tulifungua shauri siku ya jana tarehe 27 kupinga mambo ambayo yamefanywa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kuhusiana na kuenguliwa kwa mgombea aliyeteuliwa na chama chetu ndugu Luhaga Joelson Mpina. Leo tumepata wasaa wa kufika katika kesi hiyo ambayo imeendeshwa kwa njia ya mtandao. Kesi hiyo ilikuwa inaongozwa kwa upande wetu na wakili Seka pamoja na mawakili wengine wa chama, lakini na mimi nikiwa mmoja wao, na upande wa serikali nao walikuwa na mawakili wao. Kwa kifupi tu ni kwamba kesi hiyo serikali leo ilikuwa inakuja kwa ajili ya amri za muhimu, necessary orders, ambazo mahakama kupangiana na serikali wakakiri kwamba wamepokea nyaraka za kesi yetu siku ya jana tarehe 27, na wakawa wanaomba siku 14 kwa ajili ya kujibu kuhusiana na kuleta majibu yao. Na sisi tukasema kwamba siku 14 ni nyingi sana. Hii kesi imeombwa chini ya hati ya dharura ya haraka, extreme urgency. Kwa hiyo mahakama ikakubaliana na sisi kwamba hizo siku 14 ni nyingi na badala yake wamepewa siku 5. Kwa hiyo kesi wameambiwa warejeshe majibu yao mpaka tarehe 2 mwezi wa 9 na tarehe 3 tutakuwa tena mahakamani kwa ajili ya kusikiliza kesi. Pamoja na hayo, kwenye maongezi yao ni kana kwamba shauri zima hili ambalo linaendelea kuhusiana na kesi hii ambayo ni kesi ya bodi ya wadhamini wa chama cha ACT Wazalendo pamoja na Luhaga Joelson Mpina dhidi ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali, walikuwa wanasisitiza kwamba kesi hii imepitwa na wakati, yani overtaken by event, kwa maana ya kwamba uteuzi umeshafanyika. Kwa hiyo Mheshimiwa Mpina pamoja na chama cha ACT Wazalendo hawana tija tena kupata, hawawezi kupata tena wasaa wa kuzungumza na kushughulika na kesi hiyo. Tena kwa mara nyingine mahakama imekubaliana, kumradhi, mahakama imekubaliana na hoja zetu na inasema kwamba shauri hili kwa kuwa ni shauri la kiuchaguzi litaendelea kusikilizwa na mahakama itaweza kutoa amri yoyote ile itakayoona inafaa, hata kama uchaguzi ukiwa umefikia hatua gani, kwamba remedy inaweza ikatolewa. Kwa hiyo hiyo hoja ya kwamba kesi hii imeisha muda wake, haina tija tena, ni hoja ambayo imepuuzwa katika hatua hii hapa ya sasa na mahakama. Lakini pia kitu kingine ni kwamba mahakama imesema hii kesi ina umuhimu, ina interest wengi, yani ina maslahi ya kitaifa, ina maslahi ya watu wengi. Kwa hiyo imetoa ruhusa kwamba kesi hiyo inaweza ikahudhuriwa na watu wengine kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo siku ya tarehe 3 mwezi wa 9 tutaendelea tena na kesi hii, tutaendelea tena kupambania haki, na tunaamini kabisa mahakama itakuwa upande wetu, na linki itakapotolewa wananchi wengi wengi wanaweza wakaifuatilia kwa njia ya mtandao wakati huu hapo. Kwa hayo ndio yaliyojiri mahakamani kwa hii leo.
Jana tuliona wakati mgombea wenu alipotaka kuingia katika ofisi zile za tume alizuiliwa kuanzia getini na askari wa jeshi la polisi, ambapo tunafahamu pale anaenda tume, haendi jeshi la polisi. Je, hii ili imekaaje kiutaratibu na mmejaribu kufuatilia? Je, ni miongoni mwa hoja pia ambazo zitawasilishwa mahakamani kwamba ni tume ilitakiwa imkatalie baada ya kutenguliwa kwake, au ni jeshi la polisi lilipaswa kumzuia? Hoja hizi zimeulizwa sana.
Naam, kwanza walikuwa wanajeshi, watu wa jeshi la polisi wengi sana siku ya jana pale. Tutawauliza, hiyo itabidi mpate wasaa kidogo mkutane na wakuu wa jeshi la polisi pamoja na watu wa tume kuhoji na kuaje jeshi lile kubwa vile limetumwa kwa ajili ya watu ambao tulikuwa na makaratasi na begi tu la tume. Kwa hiyo hiyo mkipata wasaa na mimi nitafurahi sana mkiweza kuwauliza wao kuhusiana na hilo swala. Lakini kuhusiana na kwamba hoja ya utaratibu wa kwamba ameenguliwa kabla ya muda, kimsingi ni moja ya hoja za msingi ambazo tutaenda kujadili kwenye hii kesi. Na tutaamini kwamba tunategemea kwamba mahakama Ikiwa katika hali yake ya sober minded itatoa uamuzi wa haki. Kwa hiyo sisi tumekuja mahakamani, tunaamini haki itatendeka mahakamani kwa sababu kwa mujibu wa katiba yetu mahakama ndiyo chombo cha kutenda haki. Kwa hiyo katika wakati huu hapa hatuna sehemu nyingine ya kwenda zaidi ya mahakamani. Kwa hiyo ndio maana tumebisha milango ya mahakama, tumeleta hoja ya kikatiba na mpaka sasa hivi tunasema kwamba tuna matumaini makubwa kabisa kwamba haki itatendeka. Yeah, asante sana.